Vituo ambavyo ndio vinatengeneza viongozi. Na isizungumzi Tanzania tu, nazungumza dunia nzima. Vituo vinavyotengeneza viongozi. Viongozi wanatengenezwa kwenye vyuo vikuu, universities. Ndio kule kunatengenezwa viongozi. Maraisi wanatokea kule, mawaziri wakuu wanatokea kule, mawaziri wa sekta tofauti wanatokea kule, wawakilishi wetu bungeni wanatokea kule, wenye viti katika sekta tofauti wanatokea kule. Lakini je, malezi ya kiroho yako katika vyuo vyetu? Yako katika senta zetu za elimu? Malezi ya kiroho yakiwepo katika senta zetu za elimu, hatutohitajia seminar elekezi. Kwa nini? Kwa sababu tumezilea nafsi. Tutakapomleta mtu ambaye anakwenda ofisini saa 1, amefunga siku ya Jumatatu mustahabu, amefunga siku ya Alhamisi sunna, mtu huyo hawezi kuifanyia khiana ofisi. Mtu huyo hawezi kuingia mikataba mibovu ya kulisambaratisha taifa. Mtu huyo hawezi kuingia mikataba mibaya ya kuwafanya Watanzania wafukarike. Mtu huyo hawezi kuisaliti nchi hii. Mtu huyo hawezi kuingia ofisini akawa amefungua simu yake ana magurupu 15. Magurupu 15 ya kuchati, na kila gurupu yuko very active. Magurupu 15 ya WhatsApp, na yote anashiriki na kujadili. Muda huo ni muda gani? Ni muda ambao anautumia yuko ofisini, kipindi ambacho muda huo unahesabiwa anakula pesa za watu, maana analipwa mshahara. Vyuo vyetu, jamia zetu, university zetu, tukitaka zifanikiwe lazima ziwe na mikakati ya malezi ya kiroho.